Nampeleka katika nyungu, na mtu ukizingatia tayari kashapigwa stroke. Umeona? Kweli huyu mtu anakuja katika dua la nyungu Jumatano ile Jumatano anahudhuria zile Jumatano zote, yani mpaka na pamoja na madua na kila kitu. Pamoja na madua na kila kitu, au si ndio bwana? By the way baadaye anakuja kukaa fresh, yani huku mwenyewe nimempokea akiwa ipo sio vizuri, yani mpaka anakuja mwenyewe anakuwa ipo vizuri. Kwa hiyo utasema usheni ana vitu vya nani? Yani ana na changamoto kweli, yani kulika kumlinda mtu. Yani maana ukiambiwa ni bodyguard, yani ina maana kubwa sana. Sababu changamoto za bosi wetu yeye ukizingatia na watu wa watu wenye majini mbalimbali na mashetani anakuja, umeona maruani sometimes mtu abiduka sarakasi unabidi yani asende kumgusa shehe, yani unagadi wewe kama wewe.
Wani mtu unabiduka katikati.
Sasa yenzeni fikiria kama ngopo anakuja na ngumi jiwe pale inakuwaje? Inakupa changamoto, bonge ya changamoto. Lakini tunashukuru Mungu na sababu sisi wenyewe tukienda pale katika masuala yale ya kumlinda ya kumgadi shehe, waga sana tunapenda kuomba dua kama anavyoomba yeye dua. Dua ujue ndio kila kitu. Na ndio maana tunasema kitu kimoja. Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani kwetu sisi mabrigade tunapendaga sana tukiingia katika kazi zile lazima tuombe dua, tunaingia katika kazi zetu za ubodyguard. Na tunakutana nayo ni mengi na inakuwa ni makubwa, lakini sometimes unakabili nayo, sometimes wewe hata hauna mashetani, hauna majini kichwani, lakini unamkuta mtu yani ametuna ile, yani kiasi kwamba kama bondia unataka kupigana naye. Lakini unaona da kwa sababu ndio ni kazi yangu, mimi nitajua jinsi gani namdhibiti. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu namdhibiti kwa kiduadua, basi inshallah ndo kama jinsi ndio unavyoona tunazidi kuendelea na tunatulizana na shehe wetu kama hivyo tunazidi kumgadi, hamna problem nyingine yote inayotokea.
Lakini tunaonaga ile wanasema jini nikitoka naingia kwa huyu. Nyinyi kwenu inakuwaje? Mnawagadi watu wengi, majini wengine wana hasira, watu wanapandisha maruana wana hasira sana. Mtu anakupiga, mwingine anakuambia akikupiga tu akikugusa una paralyze.
Yeah.
Kwa wewe ushakutana na changamoto yoyote yani kwenye hii mpaka ukakaa shehe akakuombea dua?
Yeah, kuna kipindi fulani nilikutana na changamoto kama hizo. Kuna kipindi kidole changu kilipo kama ni Freemason hivi. Umeona eh? Asubuhi nikiamkaga lazima ile kidole kimekunja, yani mpaka nikigoshe hivi. Enseni nikaja nikamwambia shehe, nilivyomwambia shehe kweli akawa amenigea mafuta ya panguso. Nikaa natumia mafuta ya panguso yale, kidole kilivyokuja kupona hata sijaelewa kwa sababu alinisomea afa akanigea na mafuta ya panguso. Kwa hiyo ilivyokuja kupona kile kidole hata sijaelewa kimepona pona vipi. Umeona eh? Najisikia tu kidole nimelala asubuhi nakuta ni kinakunja kinakunjua fresh. Umeona eh? Lakini kwa ajili nilikuwa napaka mafuta ya panguso. Na hata hivyo isitoshe pia sisi tukaenda zetu katika miazara au kama hivi leo Jumapili waga asante tunaiaminigi sana panguso. Umeona eh? Tunachukua panguso tunapaka kabla tujaenda katika kugadi kumgadi shehe. Kwa sababu panguso ile ukipaka hata kama mtu alikuwa na majini nini ile jini likitoka kule kufuata ile kufuata kwa ajili ya nguvu ya panguso. Yaani panguso inakuwa ni kinga yako wewe katika kipindi kile ambacho upo pale. Ipo hivyo.
Jamani, panguso hayo mafuta yanapatikana kwa Sheikh Firdaus, yamemtibu hadi bodyguard namba 2 huyo. Sio mchezo. Bwana, una kitu gani cha kumwambia Sharifu na wadau wengine ambao watu wanasema kwamba ushe kama tapeli kama hivi? Kwa kweli toka umeanza nayo ukiachana na ubosi, hiyo ongea ukweli, Mungu anakuona. Unaonaje uwezo wa Sheikh katika kuwatibia watu? Na watu nimeona mbalimbali wanapona, wengine wanasema kama watu wamepangwa, lakini asilimia kubwa nimefanya nimeona hivyo. Kwa kweli iko vipi? Unampa asilimia ngapi Sheikh?
Yani mimi nampa 100%. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo ninakuwa naviona, kwa sababu mimi ni bodyguard wa any time kwa hapa nipo Zayani hapa. Umeona eh? Asubuhi shehe lazima nataka mimi niripoti hapa. Umeona eh? Na kweli asubuhi na ntoa mtu katika bajaji, au si ndio? Nampeleka katika nyungu, na mtu ukizingatia tayari kashapigwa stroke. Umeona eh? Kweli huyu mtu anakuja katika dua la nyungu Jumatano ile Jumatano anahudhuria zile Jumatano zote, yani mpaka na pamoja na madua na kila kitu. Pamoja na madua na kila kitu, au si ndio bwana? By the way baadaye anakuja kukaa fresh, yani huku mwenyewe nimempokea akiwa ipo sio vizuri, yani mpaka anakuja mwenyewe anakuwa ipo vizuri. Kwa hiyo utasema usheni ana vitu vya nani? Yani ana vitu ambavyo vinatoka kabisa rohoni mwake. Yani sijui yani kama Mwenyezi Mungu amemgea makalama gani.
Ndio.
Umeona eh? Na isitoshe pia watu wengi ambao wengine wanatoka Ulaya huko, wengine wanatoka Kenya, umeona eh? Wote wa Kenya tupo nao hapa.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo kama kupo yeye ni mbabaishaji na kila kitu, yani hata watu wa nje wasingekuja hapa.
Okay.
Umeona eh? Lakini nakubali sana huyu mtu, mimi mwenyewe namkubali mara 100 kwa sababu ni shehe anatoa vitu ambavyo kiasi kwamba Watanzania wanajivunia kumpata Firdaus.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe sometimes nakikubali. Sometimes hata mimi mwenyewe nikienda kwenye miazara, yani kama ameingia pale shehe hajamdondosha, yani hajawadondosha watu, sijajisikia fresh. Lakini katika miazara yote tukienda, yani by the way yote anakopo lazima akiingia yeye, lazima watu wadondoke na lazima watu wapandishe na kila kitu. Sasa wewe unafikiria wewe shehe ni shehe gani?
Unashangazwa na kile kitu anachokifanya.
Na kile kitu na mimi mwenyewe kinanigea, naona yes kweli namlinda shehe. Umeona eh? So by the way unaenda unamlinda shehe afu unaenda pale unakuta uongo mtupu. Umeona eh? Yani hata mwenyewe unajigutukia, lakini ukienda pale unakuta kweli yani shehe yani akipaka mafuta yule dogo ya panguso, mafuta nani yale akiyapaka dogo utakuta akifanya mikono hivi kweli wale watu ambao mambo ya kupandisha wote wanamfuata kule shehe, wanamfuata yule dogo kutaka kumpiga. Sasa unafikiri ni vipi? Yani vile vyote ni kwa ajili, yani ni vitu ambavyo at least yani ile makalama ambayo anayo shehe anazidi kuwaokoa Watanzania. Hata mimi mwenyewe pia kashaniokoa katika mambo kibao. Umeona? Nikiwa kama ni bodyguard kwa kuhusu kitu hicho mimi nashukuru sana, yani haki ya Mungu shehe amegawa makalama ya aina yake, yani siwezi kuongea sana.
Hauwezi kuzungumza sana.
Siwezi kuzungumza sana.
Moja kati ya dua ambaye tunaona akimaliza katika kongamano ambao baadhi nimewahi kushuhudia, anamaliza kwa kuchinja mnyama, na mnyama anaompenda sana ni kondoo. Unafikiri ni kwa nini ni kondoo? Ushawahi kumuuliza Sharifu? Najua unavyo vingi.
Yani kwa kifupi kondoo mwenyewe anasema ana maana nyingi sana katika kumchinja kondoo. Katika haya madua makubwa. Umeona eh? Kwa hiyo sometimes sisi tunakuwa tunamfuata shehe wetu jinsi anavyotaka. Wenyewe wanasema ana nini? Ana sababu sijui kitu kama hiko.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo at least tunakuwa tunaangalia ni jinsi gani mwenyewe anavyopangilia mambo yake. Umeona eh? Wadudu wote ambao kwenye vitabu vya Kiislamu wapo. Umeona eh? Wadudu wote katika vitabu vya Kiislamu wapo. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana at least yani alivyosema yeye kama leo tunachinja kondoo, basi sisi ndio tupo okay, tunasikilizia tu kondoo huyu tunaenda kumchukua wapi? Bwana kamchukueni huku anakuja. Ndio hivyo yani. Anapitisha dua lake, na sisi tunazidi kumwombea Mungu shehe wetu, ili Mwenyezi Mungu amwongee uhai mrefu zaidi.
Basi inshallah.
Tuseme amina.
Asante sana.
Wewe unafikiria wewe shehe ni shehe gani?
Unashangazwa na kile kitu anachokifanya.
Na kile kitu na mimi mwenyewe kinanigea, naona yes kweli namlinda shehe. Umeona eh? So by the way unaenda unamlinda shehe afu unaenda pale unakuta uongo mtupu. Umeona eh? Yani hata mwenyewe unajigutukia, lakini ukienda pale unakuta kweli yani shehe yani akipaka mafuta yule dogo ya panguso, mafuta nani yale akiyapaka dogo utakuta akifanya mikono hivi kweli wale watu ambao mambo ya kupandisha wote wanamfuata kule shehe, wanamfuata yule dogo kutaka kumpiga. Sasa unafikiri ni vipi? Yani vile vyote ni kwa ajili, yani ni vitu ambavyo at least yani ile makalama ambayo anayo shehe anazidi kuwaokoa Watanzania. Hata mimi mwenyewe pia kashaniokoa katika mambo kibao. Umeona? Nikiwa kama ni bodyguard kwa kuhusu kitu hicho mimi nashukuru sana, yani haki ya Mungu shehe amegawa makalama ya aina.